Katika kuadhimisha miaka 58 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa, wanakikosi wa kambi ya makao makuu ya JKT wamefanya usafi katika maeneo mbalimbali na kufanya zoezi la kumwagilia miti iliyopo kambini hapo katika kipindi hiki cha kiangazi ili kuendelea kuboresha mazingira. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa kambi, Luteni Kanali Robert Kabanda, ametoa ushauri kwa vikosi, makambi, vyuo na shule chini ya JKT kudumisha utamaduni wa kufanya kumbukizi ya maadhimisho ya miaka 58 toka kuanzishwa kwa JKT kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo usafi.
Kwa niaba ya mkuu wa kambi Kanali Ndunguru, leo ni siku ya maadhimisho ya kuanzishwa kwa JKT ambayo ni tarehe 10 Julai, na leo tunaadhimisha miaka 58 toka JKT kuanzishwa. Na kwa siku ya leo tumekuwa na shughuli mbalimbali za kufanya usafi pamoja na kumwagia miti pamoja na kusafisha mazingira kwenye eneo letu la kambi na makao makuu ya JKT kwa ujumla. Kwa hivyo tunashauri pia na makambi, vyuo na wenyewe wadumishe utamaduni wa kuenzi kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa.
Naye afisa utawala wa kambi ya makao makuu ya JKT Kapteni Sweetbert Chiwango amesema kuwa zoezi la umwagiliaji miti litakuwa ni endelevu katika kipindi hiki cha ukame.
Leo siku ya tarehe 10 Julai 2021, siku ya Jumamosi, tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 58 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ada, leo tuna jukumu moja tu kubwa, moja au mawili makubwa. La kwanza ni kwa ajili ya kufanya usafi kuzunguka kambi, kumwagilia miti ambayo ipo kuzunguka kambi pamoja na kufanya usafi mazingira yote ambayo yapo yanatuzunguka katika eneo hilo la kambi hapa makao makuu ya JKT. Na kikubwa ambacho tumeamua kukifanya ni kutokana kwamba hivi sasa tunaelekea kwenye kipindi cha ukame, hivyo tumeamua kujipanga katika swala zima la kuhakikisha mazingira ya eneo hili yanastawi kwa kumwagilia, yaani hizo za umwagiliaji ni zoezi itakuwa ni endelevu.
Aidha, zoezi la usafi na umwagiliaji miti limegusa karibu kila kada, kwani kwa upande wa askari mwakilishi wao ambaye pia ni mtunza nidhamu katika kikosi hicho, afisa mteule daraja la kwanza Suleiman Mabenga, ambaye pamoja na kusimamia askari kufanya usafi, yeye amesema Dodoma haina ukame na kinachopaswa ni kuwa na tabia ya kutunza mazingira.
Timiza miaka 58 ya Jeshi la Kujenga Taifa, sisi tumeshiriki kwenye kutunza mazingira. Licha ya kutunza mazingira, sisi tumekuwa kama kioo cha jamii juu ya utunzaji mazingira. Na mfano mzuri unaweza ukaona wengi walikuwa wamesema kwamba Dodoma pana ukame, lakini Dodoma hapana ukame, isipokuwa ni utunzaji maridhawa kama makao makuu tulivyofanya na baadhi ya vikosi.
Itakumbukwa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa na kuasisiwa Julai 10, 1963 chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo lengo lake lilikuwa ni kuondoa makovu yaliyoachwa kutokana na utawala wa kikoloni na kuwaunganisha vijana toka pande zote za Tanzania ili kufanya shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Dodoma ya kijani inawezekana.